Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu, kuenjoy, kuvibe na video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya hii video na gusa kengele ambayo itatokea hapo pembeni. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu na kuziona video zetu. Asante. Yes, Diamond Platnumz azungumza live kuhusu sakata la baba yake Mzee Abduli. Diamond Platnumz azungumza sakata kuhusu kumkataa baba yake Mzee Abduli. Endelea kuwa nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya hii video na gusa kengele ambayo itatokea hapo pembeni. Hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu na kuziona video zetu. Asante. I go by the name Mwamba, ambaye nakujuza na kukuhabarisha stori zote zinazo trend katika mitandao ya kijamii. Mpenzi mtazamaji wa The Weekend TV, natumai haujambo na mzima wa afya kabisa, na kama hali yako haiko shwari, basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akujali kila lenye kheri. Wote kwa pamoja tuandike amina, ikiwa ni kama kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia hapo kwenye comment section kwamba tuko pamoja. Yes. Nisiuze chai sana na kuona Mwamba muuza chai mno na kuchelewesha kwenye story za town, lakini story ziko nyingi sana, ya kupasa wewe ni kuwa mvumilivu tu, na kama umesubscribe basi utakuwa umetisha kinyama yani. Siku mbili tatu au ndani ya wiki iliyopita kulikuwa kuna neno ambalo limetrend sana katika mitandao ya kijamii. Neno maarufu sana lililotrend wiki iliyopita ni ile Nyange Family. Nikujuze tu hivyo kama ulikuwa haujui, basi Nyange Family ni familia ambayo ya kina Diamond Platnumz ambayo waliweka bayana kuhusiana na Mzee Abduli kumkataa kwamba sio mwanafamilia wao. Hivyo basi Mama Sandra au Bi Sandra au Mama Dangote mwenyewe aliweka wazi ya kwamba Diamond Platnumz na Mzee Abduli ni watu wa kuleana tu, kwamba Mzee Abduli amemlea Diamond Platnumz na Mzee Abduli si baba halali wa Diamond Platnumz. Esma Platnumz naye aliongea, Ricardo Momo mzee wa Kudele pia naye alizungumza kuhusu Nyange Family. So watu hao waliweka bayana kwamba Diamond hana uhusiano wowote wa damu na Mzee Abduli. Watu wengi na mashabiki wengi wa Diamond Platnumz basi walikuwa wakisubiri kauli ya CEO na founder wa Wasafi Media kuweka bayana kwamba je, hayo yote yalozungumzwa na mama na kaka, je ni ya kweli au kuna fix ndani yake tu, ile tunapigwa kamba nini, tunarushwa mtandaoni. So Diamond Platnumz bana, leo katika big announcement pale Mbezi Wasafi HQ ya headquarter, Diamond Platnumz alipata kuulizwa swali na moja wa watangazaji au wanahabari kuhusiana na issue kama hii hapo ya kuhusu Diamond na Mzee Abdul, lakini Diamond Platnumz akaluka mtego bwana kwa kujibu kwamba kila sehemu ina vitu vyake, yani Wasafi tumewasha tua ndo itazungumza kwenye big announcement, na swali kama hilo hawezi kulijibu kwa sababu maswali ya chumbani yapelekwe chumbani na maswali ya uani yaekwe uani bwana. So Diamond Platnumz hakufanikiwa kulijibu swali hilo hapo, ila akaahidi ya kwamba muda ujao atakuwa na exclusive interview pale katika kipindi chochote kile cha Wasafi FM. So watu wote ambao tunataka kujua mengi zaidi, tujiandae mpenzi mtazamaji wa The Weekend TV, tujiandae kuhusiana na hiyo interview exclusive Ya Diamond Platnumz, ataweka yote ambayo watu mmekamia kuyajua. So trending nyingine ambayo niko nayo hapa ni baada ya Mzee Abduli kuisifia Infidele, bakora moja kali sana ya King wa Music Tanzania Ali Kiba. Mzee Abduli yamemtoka ya moyoni bwana kuhusiana na wimbo wa Ali Kiba, kwamba Ali Kiba amezungumza vizuri, ameimba vizuri, na yeye pia Mzee Abduli amemtokea bwana, anakuambia binadamu. Mzee Abduli amenifurahisha sana. Ni baada tu ya kuona yeye hana support kwingine, so imebidi akimbilie kwa Mfalme Kiba. Mpenzi mtazamaji wa The Weekend TV, utakuwa umetisha kinoma noma kama umewatch video hii hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia ukadondosha comment yako hapa kuhusiana na hichi ambacho nimekizungumza. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe. Yajayo yanafurahisha, wewe subscribe tu, utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu utakuwa umejiandaa kutokupitwa na interview yoyote ile ambayo itatrend mtandaoni, na hapa tutaidadafua vizuri kwa kuichambua vizuri. Haupaswi kumiss chaneli hii hapa. Mimi naitwa Mwamba, nikutakie kila lenye kheri katika mishemishe zako. Till next time, bye bye.